Jitihada za kuhakikisha Kenya imechukua uongozi wa Muungano wa Afrika zinazidi kushika kasi. Leo mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi alikutana na mabalozi katika jitihada za kupigia debe kinara wa Azimio Raila Odinga ambaye ametangaza ari yake ya kuwania uwenyekiti wa tume hiyo.
This is an opportunity for the Eastern Africa region. Kenya has an interest, given her pivotal role in enhancing and sustaining the Pan-African agenda. Stakeholder engagement processes across governments is ongoing, and the formal process will follow.
Uchaguzi wa tume hiyo unatarajiwa kufanyika mwaka ujao, huku Kenya ikitarajiwa kutumia fursa hiyo kuweka ajenda ya Afrika, hasa biashara na uwekezaji baina ya mataifa barani.
Kenya will host, in the month of April 2024, the IDA 21 meeting that promises to be a pivotal platform of transformative discussions on a global scale, including building innovative global financing approaches and architecture. This is an opportunity for us to speak with one voice and galvanize support.
Mkuu wa mawaziri aliwarai wajumbe wa diplomasia kutoka mataifa tofauti ya barani kuwa Kenya ina nia ya kuunganisha mataifa ya Afrika, haya yakithibitishwa kupitia kuondolewa kwa visa ya kuingia nchini. Kinara wa Azimio kwa upande wake anatarajiwa kuelekea Rwanda hii leo katika majadiliano na Rais Paul Kagame katika ari ya kutafuta uungwaji mkono. Wiki jana kinara huyo wa Azimio alidokeza kuwa tayari marais wote wa Afrika Mashariki wamekubali kumpiga jeki, mahusiano ya taifa la Kenya na wenzake yakipigwa darubini.
But in terms of Raila bolstering his connections with imperialist interest, definitely Raila will exploit that opportunity to make sure that he can get certain support from areas that of course trusted in Ruto more than Raila, who they call might have had.
Those are sibling rivalries. Just because you've got a problem with your brother, a little one, you are told to do this and then they didn't do the chores as directed by parents. It doesn't mean that in the evening you stop being siblings.
Aidha, uhusiano wa Odinga na Rais Ruto na mataifa ya Afrika Mashariki na barani kwa ujumla pia huenda yakaathiri uchaguzi wa wenyekiti wa Tume ya Afrika Mashariki.
Raila has taken, unfortunately, in terms of issues of the continent, Raila has taken a position only to support imperialism. For example, for sure, a country like Morocco could support Raila Amolo Odinga, because remember when Raila Amolo Odinga was the prime minister, they ensured that the conflict between Morocco and Western Sahara was thawed and brought into, and the Western Sahara embassy was closed. And for that, Raila was acting only as a lapdog of Moroccan king. And now maybe Moroccan king will be there to return, to say that, no, you supported me during the era when you were the prime minister, now I support you.
Haya yanajiri wakati ambapo Somalia imeratibisha wanachama wake katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kulingana na spika wa bunge la EALA Joseph Ntakirutimana, Somalia inatarajiwa sasa kutuma wabunge 9 kwenye bunge la EALA. Wabunge wa EALA wapo nchini kwa vikao na Rais Ruto anatarajiwa kuwahutubia hapo kesho. Hata hivyo, kibarua cha Raila kurai Afrika Mashariki nyuma yake kinazidi kuongezeka, kwani Somalia pia inayo mgombea baada ya aliyekuwa waziri wa masuala ya nje nchini humo Fawzia Adam kutangaza azma yake ya kumenyana na Odinga kwenye wenyekiti huo. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.